Christine,
Yes, I need to invite someone special to join me on the stage, and you're making me say the name, and I'm going to say it well.
yeah, I trust you. Like this time you're gonna do better than yeah.
I am Pastor Hananja.
Uh-huh. Wow. Umeona ametaja vizuri. Tupige makofi Christine.
Please come up.
Jamani, tumpigie makofi wakati anakuja all the way from Tanzania, the one and only Pastor Hananja. Hayo makofi hayatoshi, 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 hayatoshi. Unaweza kuongeza zaidi hapo anapokuja. Huyu ni moja ya mapasta mabilionea. Unaweza ukamuita pasta bilionea. Yuko hapa, karibu sana. Mtumishi wa Mungu anakula haki ya kizungu, pasta safi kabisa. Barikiwe sana baba. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Ngoja nikumbatiwe na hawa watu inakuwaje?
Ukimaliza baba utatusaidia kutuombea na matoleo.
Jamani, ngoja nizungumze Kiswahili na Kiingereza chenu kinanipa tabu kidogo. Sisi kule nyumbani tunasema Mlimani City, wenyewe tunasema Mlimani Sar. Kansas Sar. Sisi tunasema water, nyinyi mnasema wala. Amen.
Amen.
Kwa dakika chache, jana niliwaambia neno moja kwamba kiasi matunda 9 Roho Mtakatifu kwenye Galatia 5:22 23, tunda la mwisho kiasi, self control. Au sio wapendwa? Kila jambo kwa kiasi, hata urefu kiasi, ufupi kiasi. Ukiwa mfupi sana ukivaa kaptula kama form 6. Kwa hiyo mambo kwa kiasi. Amen. Ukiwa mrefu sana ukitembea kama unaogelea. Mambo yako hivyo. Namshukuru Mungu kwa ratiba na kalenda na wema na fadhili zake, ameruhusu niwepo hapa North Carolina. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nilipita huko maeneo mbalimbali, bado state nimepita kama state 10, saa 5 7, bado 3. Nikitoka hapa naenda Ohio Columbus, kutoka Columbus naenda Florida, Florida naenda Kansas City. Kutoka Kansas City nitarudi Minnesota, Minnesota narudi Tanzania. Amen. Niombee kwa jina, naitwa Mchungaji Richard Jackson Hananja au Rich Billionaire. Sio bilionea wa fedha, bilionea wa akili na afya. Unaweza kuwa na hela, afya huna. Amen. Namshukuru Mungu na kukutana na dada Ana. Simtaki, yeye amenikaribisha huku. Ana simtaji. Ana ni jina la mama yangu, kwa hiyo nakutana kama na mama. Lakini nimekutana na ndugu zangu Pastor Masanja, Bishop, wakati fulani tulikuwa pamoja huyu mama yetu. Lakini nimekutana na mama Bishop Gwajima, nimempenda kweli kweli, nimemfurahia kweli. Ila yeye mrefu, mimi ukioa mwanamke kama wewe kwa kimoja akikutanguliza mbele kama mjukuu wake. Kwa hiyo nimefurahia kwa hekima kubwa mama Gwajima. Wakasema kumbe Bishop Gwajima kuna mambo mazuri anapata kwa mama huyu. Lakini nibarikiwe tena ndugu zangu hapo, kuna mjomba wangu Simon. Nimekutana na ndugu wengi huko. Nisipoteze muda, hiyo kiasi, tunda matunda 9 Roho Mtakatifu, tunda la kiasi. Nilisema urefu uumbaji, wembamba fahari, unene kupenda, ufupi maonyesho. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Utoto utumwa, ujana maswali, uzee uchovu. Amen. Ukiona naendelea msimu nanipiga stop. Hakuna jambo jipya. Yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Anaandika kwenye Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 8, lolote linalotendeka duniani ni uchovu mtupu. Jicho halishibi kuona, sikio halikinai kusikia. Utaona mambo mengi, tazama, songa mbele. Amen. Mke wangu Dr. Rose anawasalimia sana. Naitana kwa mbwembwe Dr. Rose. Na mimi ananiita Rich na handsome back. Amen. Sasa hivi mimi ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa Hananja Compassion Foundation, inashughulika na watu wa dawa za kulevya. Lakini tumesajili taasisi nyingine ya changamoto ya afya ya akili, lakini pia ile taasisi ya mlezi wa taasisi moja hapa yupo mwenyewe Real Life Ministry, wale watoto kule Buza, lakini mlezi wa Nanasifu Orphanage Center wanasoma bure form 1 mpaka form 4. Najenga sober house Kibaha kule.
Lakini balozi wa mahali sokoni Spring Play, washa hisia zako pale Kawe. Ukiwa na content yote unauza hapo, unahitaji viewers, una maigizo, una nini, unauza hapo, unasonga mbele. Lakini pia mimi balozi wa Umoja International Bible College, Dallas, Texas, America. Lakini pia mmiliki wa mgahawa wa vijana wa dawa za kulevya unaitwa Ugali Jero Mboga Kwenu. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Ndugu zangu wa Kongo, sangoni biso nyoso tozali bana mboka moko tombola na mokili omoni makambo Zambia azali malamu Dr. Rose mwasi ya kitoko mingi. Amen. Hapo nimekwenda Kongo. Niseme maneno machache wapendwa. Uimbaji ni baraka kwa Mungu. Uimbaji sio kuburudisha. Uimbaji unamleta Mungu. Yesu alipozaliwa malaika waliimba. Ndio maana tumekuja hapa kufurahi. Maeneo mawili ya kufurahi duniani, nyumbani na kanisani. Ukiona nyumbani hujafurahi na kanisani hujafurahi, mambo yameisha duniani. Ndio maana kanisani tunasema nendeni kwa amani ya Bwana. Una amani unaenda, utaipata Jumapili ijayo. Amen. Furaha ni muhimu sana. Biblia inasema moyo wenye furaha huchangamsha uso. Kwenye Mithali sura ya 15 mstari wa 13. Paka lipstiki, paka wanja, moyo ukigoma na uso unagoma. Anaandika kwenye Mithali sura ya 17 mstari wa 22, moyo wenye furaha huchangamsha uso. Wengine wala sio wagonjwa, moyo umegoma tu. Wanaonekana kama wagonjwa. Amen. Mwangalie jirani yako, hiyo sura yake sio ya kwake. Wakati anaolewa hakuwa na sura hiyo. Kunjua uso wako mpendwa. Amen. Wengine wakati mwingine wala hawaolewi kwa sababu moyo umegoma na uso umegoma. Amen. Moyo wenye furaha huchangamsha uso. Anaandika kwenye Mhubiri sura ya 8 mstari wa 15, Suleiman anasema, kisha nikaisifu furaha, kwa kuwa mwanadamu hana lolote lililo jema chini ya jua kuliko kula na kunywa na kucheka. Jiachilie kucheka. Usicheke kibosi, cheka kama kawaida kule Buguruni kwetu. Hey, hey, neba. Usicheke kama fiati, unakata mishipa utakufa mapema. Amen. Jiachilie mahali pa kufurahi. Daudi katika Zaburi ya 51 mstari wa 12 anasema, unirudishie furaha ya wokovu wako na kunitegemeza toka Sayuni. Bwana akurudishie furaha yako ya mwanzo, airudishe furaha yako ya maisha na ndoa na biashara kwa jina la Yesu. Amen. Tunaimba sio tunaburudisha. Uimbaji ni kumtumikia Mungu, ni kuhubiri. Isaya sura ya 48 mstari wa 20 na Zaburi ya 113 mstari wa kwanza. Amen. Inasema kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo, Zaburi ya 33 mstari wa kwanza. Kwa hiyo tunamsifu Mungu. Yesu alipozaliwa waliimba katika Luka sura ya 2 mstari wa 10 mpaka wa 14, na Isaya aliuona miaka 700 katika Isaya sura ya 26 mstari wa kwanza. Siku ile wimbo utaimbwa katika Yuda, sisi tunao mji wenye nguvu. Bwana akurudishie wimbo kwa jina la Yesu. Amen. Na atakaporudi parapanda italia. Kwa hiyo tumtukuze Mungu, tufanye mazoezi, tupo kwenye safari ya mbinguni, na Mungu awabariki wanaojali wengine. Tupo duniani kujali wengine, kuwasaidia wengine. Rumi sura ya 15 mstari wa kwanza, imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wale wasiokuwa na nguvu, wala haipasi kujipendeza wenyewe, maana Kristo naye hajajipendeza mwenyewe. Ana Mungu akubariki wenye maono haya, Mungu awabariki mliokuja. Sio kwamba hamna kazi, hamekuja kupoteza wakati. Mungu awakumbuke muda wenu huu, awape posho yenu. Amen. Mwambie jirani yako posho yako ipo.
Posho yako
Ipo bonus yako, ipo allowance yako, hata kama huioni. Hiki sio kikao cha ukorofi. Hiki ni kikao cha kupatana na Mungu. Zaburi ya kwanza, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kuketi barazani kwa wenye mizaha, wala kusimama katika njia ya wakosaji, bali sheria ya Bwana hutafakari usiku na mchana, na sheria hiyo ndiyo ipendezayo. Na atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito, uzao matunda yake kwa wakati wake, na wala jani lake halitanyauka, na kila afanyalo atafanikiwa. Mungu awafanikishe.
Amen.
Hiki kikao awakumbuke, muda wenu usipotee bure.
Amen.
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 Haleluya. Hata kama unaumwa usijali, hakuna jambo jipya. Mimi ndio profesa wa kuumwa. Sahau kuumwa, ishi leo usiishi jana. Mimi nimeumwa magonjwa yote. Nilikuwa naenda kutalii mbinguni narudi, niko mpaka leo. Afya mtu hapa. Amen. Ukiumwa usijali. Namalizia mstari wa Ayubu sura ya 9 mstari wa 27. Ayubu 9:27. Biblia inasema, nami nikasahau kuugua kwangu, nikaacha kununa uso, nikachangamka moyo. Usikumbuke magonjwa. Kule kwetu kuna watu wana akili sana, wauza mitumba. Utasikia kila siku ya leo leo, mali mpya ya leo leo, jana ya leo, mwezi mzima nguo zinauzwa za leo leo. Amen.
Tunahitaji mume wa leo leo. Amen. Mke wa leo leo. Huyo mume muone wa leo leo. Hebu mwambie wa leo leo. Amen. Mke wa leo leo. Amen. Acha kuishi jana. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Amen. Sisi ni wa leo leo. Simama tumshukuru Mungu, mtu wa leo leo. Na Mungu awabariki sana. Mungu ajibu maswali yako. Amen. Tuna maswali mengi ya watoto, ya wenye usonji. Mungu anayo majibu. Zaburi ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada kutoka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kutakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Mstari wa 5, kwa jina la Mungu wetu tuzitweke bendera zetu, tuushangilie wokovu wako. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Ukikataa dhiki hapa duniani, ukikataa changamoto, ukikataa challenge, nenda makaburini. Hakuna taxi wala hakuna nini. Ukiwa duniani dhiki ni kawaida. Amen. Tulia tuombe. Beba sadaka yako. Na Mungu aikumbuke hiyo sadaka yako. Sio kwamba una fedha nyingi, lakini unamtumikia Mungu. Unaandika kwenye Matendo 20 35, unasema katika mambo yote nimeonyesha kuwa kutenda kazi hivi imepasa kuwasaidia wanyonge. Mkikumbuka maneno ya Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, heri kutoa kuliko kupokea. Nchi zote zinazopokea msaada choka mbaya, au sio? Tangu niko mtoto nasikia kwenye taarifa habari, Dar es Salaam, serikali ya Marekani imetoa msaada. Dar es Salaam, serikali ya Marekani. Wanaopokea ndio choka mbaya kuliko wanaotoa, au sio? Anayepokea na anayetoa misaada choka mbaya nani? Anayepokea. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo na muda huu ambao umetupa wa kukusanyika hapa. Ulijua kabla ya kuwekwa misingi ya dunia, hatukuja hapa kwa bahati mbaya, kama ulivyosema kwenye Mithali sura ya 16 mstari wa 4, umesema Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Kati kati ya wabaya lipo kusudi la Mungu. Watoto wako wamekuja Marekani si kwa bahati mbaya, ulijua kabla ya kuwekwa misingi ya dunia kwamba watakuja Marekani. Hatujuti kwa jambo lolote, kama ulivyosema kwenye Rumi sura ya 11 mstari wa 29, kwa sababu karama za Mungu hazina majuto wala wito wake. Tunakataa roho za kujuta, hata kama kuna magonjwa hatujuti, na afya mtu hapa mapema mpaka tushibe siku, katika jina la Yesu. Kutana na watoto wako kwenye kusanyiko hili ukaseme nao. Hawajaja kwa mchungaji Hananja, wamekuja kwako, wamekuja na maswali yao ya maisha. Toa majibu, toa majibu kwenye ndoa zetu, kwenye biashara, kazi, kwa watoto wetu wanaopita kwenye changamoto, toa majibu ya maswali yetu. Roho Mtakatifu tuombee, bariki sadaka zao, ukawakumbuke, usiwasahau, sana kwamba wanazo fedha nyingi, bali ni kipawa cha ukarimu kama walivyosema kwenye Rumi sura ya 12 mstari wa 8. Wasaidie Baba pale wanapotoa, ukajaze tena sadaka hii, kawaombee kama ilivyomwombea Nuhu, kawakumbuke kama Kornelio kwa jina la Yesu. Wasijute na karama hii ya ukarimu, gusa maisha yao. Wengine hawahitaji maombi, wanahitaji sadaka tu wapate mpenyo, kama Ibrahimu alivyotenda kwenye Mwanzo sura ya 14 mstari wa 20 na Mwanzo sura ya 15 mstari wa 5, ukamwahidi watoto, waahidi jambo jipya lizaliwe hapa North Carolina juu ya maisha yao, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu tuombee. Amen, amen, amen.
Amen. Tuongeze makofi ya heshima kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Pastor Hananja. Asante sana baba. Na tutakapokuwa tunakuja kutoa sadaka, DJB atatuongoza na nyimbo nzuri, so tunatembea tunakuja hapa. Lakini kama unataka kutoa kwa njia ya